Kwa jina naitwa Joseph Mona, ambaye kwa nafasi ya uongozi katika mkoa huu wa Katavi kwa sasa ni mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo mkoa wa Katavi. Leo ni siku ambayo tumeiandaa rasmi kwa sababu kama mnavyofahamu tulikuwa na chaguzi mbalimbali ambazo zilikuwa zikifanyika katika mkoa wetu wa Katavi kuanzia ngazi ya kata na matawi mpaka kata na mwisho ni mkoa, ambapo tarehe 19 tulifanya uchaguzi wa mkoa. Kwa bahati nzuri nikapata nafasi ya kuaminiwa na wanachama wa chama cha ACT Wazalendo mkoa wa Katavi kuwa mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo mkoa huu. Kwa hiyo kwa kuwa ni siku ya makabidhiano, nilikuwa napenda ndugu yangu Bwandu, hakika nikukabidhi kitabu ambacho ni cha vikao vya kikalenda na mihuri na mambo mengine tutakabidhiana huko mbele ya safari. Na hii ni ishara tosha kwa watu wa Katavi kuelewa kwamba chama chetu kinafanya siasa za kistaarabu, na ndio maana tukashiriki uchaguzi kuanzia ngazi ya kata na ni matawi, kata, jimbo na mkoa, na tukiwa na kauli moja tu kwamba sisi ni wamoja, tuchague mmoja na tubaki wamoja.
Mimi kwa majina naitwa Bwandu Jacob Ndaje, ndiye katibu wa mkoa wa Katavi wa chama cha ACT Wazalendo. Kwanza kabisa tumejipanga vizuri. Tumejipanga vizuri kwa sababu tumefanya chaguzi majimbo yote matano. Nikiwa na maana tumefanya majimbo matano: Mpanda mjini, Mpanda vijijini, Tanganyika, Fimbo, Kavuu.
Aliyechukua madaraka baada ya kifo cha mama yake Malkia Elizabeth mnamo Septemba 8
Tumefanya majimbo matano. Na wananchi wa mkoa wa Katavi wana imani kubwa na chama cha ACT Wazalendo.
aliaga dunia 96.
Nimekuja kufanya kazi na wahakikishia uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu wa mwakani, ACT tunakwenda kufanya vizuri sana mkoa wa Katavi.
Senegal wa kuongeza muda wa miezi 6 baada ya Rais Macky Sall kuitisha uchaguzi uliopangwa kufanyika zijazo.
Tunataka ushirikiano wenu wananchi, tunataka ushirikiano wenu serikali. Na maana kubwa sana ushirikiano tunauhitaji.
Sall ukosoaji mkubwa kuwa ni mapinduzi
Hatutohitaji manyanyaso,
ya kikatiba na kuwataka watu kuandamana.
hatutohitaji vitisho.
Pendekezo hilo lilihitaji na theluthi ya wabunge 65 ili
Tutafanya siasa zetu za wazi na tutafuata sheria, kanuni na taratibu kama zilivyowekwa.
kupitishwa, ambapo muungano
Nasema haya, naamini ACT inakwenda kuchukua majimbo karibia yote hapa Katavi.
unaotawaliwa na Benno Bokk Yakaar na Rais Sall unawapunga wengi bungeni. Senegal mrefu imekuwa mojawapo
Mwenyekiti wangu amesema tunapokea kero mbalimbali,
Afrika Magharibi
tunawafikishieni kero hizo, mnashindwa kuzifanyia kazi. Sasa tumekuja kazini rasmi.
ambayo haijawahi kuwa na mapinduzi ya kijeshi, ambapo imekuwa na makabidhiano ya madaraka kwa amani na haijawahi kuchelewesha uchaguzi wa urais.
Tuna imani kubwa sana. Wananchi wa Katavi wana imani na chama cha ACT Wazalendo. Mimi si mwongeaji sana, lakini naamini tafanya siasa za ofisini na nitafanya siasa za majukwani.
Kabla kumaliza taarifa miongoni tulizokuandalia mchana huu wa leo ni pamoja na
Tutafanya siasa za angani, tutafanya siasa za nchi kavu. Sasa tumekuja rasmi na tunaomba wananchi wa mkoa wa Katavi kiujumla mtupokee na mtupe ushirikiano kuanzia serikali za vijiji, za mitaa
Mahakama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekutana na kufanya mipango akiongozwa na katibu mtendaji wa tume hiyo Bwana Lawrence Mafuru, mazungumzo yaliyofanyika jana jijini Dodoma.
na pia madiwani, wabunge na urais. Yangu ni hayo tu, mtaniona, tutakutana sehemu mbalimbali.
Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Musa Zungu amemtaka mbunge Anastazia Felix kuacha kutumia programu Google kutafuta taarifa ikiwa bado zaidi wenye
Asanteni sana. Mimi ndiyo katibu wa mkoa huu wa Katavi. Nashukuru sana ndugu waandishi, na nyinyi naomba mtambue hivyo na mwambie wale ambao hawapo kama wataweza kutuhoji, kutufanyia mahojiano mengine, wanakaribishwa ofisini masaa 24.
utawala wa Rais
Sisi tupo. Asanteni sana.